Serikali imetoa miezi 6 ya kutekeleza mradi wa maji katika kijiji cha Nyakariba, kata ya Kasulo, wilayani Ngara mkoani Kagera. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa Wizara ya Maji Mhandisi Mathew Kundo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Nyakariba wanaokabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji. Amesema serikali imetoa shilingi bilioni 1.4 ili kutekeleza mradi huo wa maji ndani ya kipindi cha miezi 6.
Nimeelekeza meneja wa mkoa ndani ya mwezi huu mkandarasi apatikane mara moja ili aweze kuanza kutekeleza mradi huu. Natoa miezi 6 mradi huu umekamilika. Ili Mheshimiwa Mbunge, nakuhakikishia mimi mwenyewe nitashughulikia, nitafuatilia, nitakuwa na hakikisha naangalia hatua kwa hatua tumefikia wapi. Wameniambia mradi ungetekelezwa kwa mwaka mmoja, nimekataza. Nimewaambia miezi 6 mradi huu umekamilika.
Kauli hiyo ya naibu waziri wa Wizara ya Maji Mhandisi Mathew Kundo ni utekelezaji wa agizo la katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi alilolitoa hivi karibuni baada ya kufanya ziara ya kikazi katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera na kuelezwa na mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro juu ya wananchi wa kijiji cha Nyakariba kukabiliwa na changamoto ya maji.
Na kwa kweli siku ile alipokuja katibu mkuu wa CCM nililianzisha mimi, si mnakumbuka? Baada ya kulianzisha mimi akamalizia diwani wenu, mpigieni makofi. Sasa matokeo ya kazi nzuri tuliyoifanya siku ile mimi na diwani wenu ndio imezaa haya matunda ya leo. Nataka niwaambie ndugu wananchi, maeneo ambayo yalibahatika kutembelewa na viongozi wakubwa kama hawa, haikuisha miezi 4 walikuwa wamepata maji yanamwagika. Murusagamba alikuja naibu waziri mkuu Daktari Doto Mashaka Biteko, tulimweleza changamoto ya maji ya watu wa Murusagamba. Aweso alikuja siku 2 baadaye kuja kutatua changamoto ya maji Murusagamba. Miezi 4 baadaye wananchi wa Murusagamba walikuwa wanakunywa maji yanamwagika kila kona. Makofi na vigelegele kwa Wizara ya Maji. Kilichotokea kule Murusagamba, ndugu wananchi, ndicho kinakuja kutokea kwenu Nyakariba. Makofi na vigelegele kwa Rais Samia.
Kijiji hiki cha Nyakariba kilikuwa pia kinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa nishati ya umeme kwa muda mrefu, ambapo mkuu wa wilaya ya Ngara Kanali Mathias Julius Kahabi Septemba 10 ametoa maagizo kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO kuwasha umeme katika kijiji hicho, ambapo leo Septemba 11 wananchi wamepata huduma ya umeme.
Jana nilipofika hapa nilitoa maelekezo. Kwanza nilitoka hapa nikanyosha moja kwa moja mpaka ofisi ya TANESCO. Nilikutana na watendaji wa ofisi hiyo na nikawapa maagizo mfike mara moja Nyakariba. Bila shaka walifika asubuhi. Walifika hawajafika? Wameanza kazi hawajaanza? Ni maagizo yangu ambayo niliyatoa hapa Wananyakariba jana tulipokutana.